Babu,
Niambie mjukuu wangu.
kuna swali mimi huwa linanitatizaga babu yangu.
Swali gani mjukuu wangu hilo? Mimi maswali yote huwa najibu, niulize mjukuu wangu.
Sasa babu, nauliza hivyo wewe mara ya mwisho kudanga ilikuwapo lini?
Mjukuu wangu, swali zuri sana hilo. Kiukweli mimi babu yako sijawahi danga kabisa. Yaani tangu nizaliwe mimi mpaka nakuona bibi yako hapa sijawahi danga kabisa. Labda tu nikwambie kitu kimoja tu kuhusiana na kudanga. Kudanga sio kuzuri babu yangu. Ukidanga magonjwa yanakukuta humo humo. Ukidanga hata vile inakuwa ni aibu kwa familia yako. Kwa hiyo kudanga mjukuu wangu sio vizuri kabisa, na mimi naongea kabisa hapa sijawahi kudanga kabisa mjukuu wangu.
Ah, babu, unaniongopea babu, hujawahi kudanga kabisa?
Mjukuu wangu, ili uniamini na mimi nina swali moja kwako. Hivi tangu uanze kuwafahamu hao wanawake, kuna kitu cha tofauti wanacho? Kama miguu wanayo miwili, lakini pia hata maziwa yale yako mawili. Vile vile kila kitu ambacho kila mwanamke anacho ni kile kile. Kunakuwa kuna sababu gani za kudanga mjukuu wangu? Kwa hiyo mimi nikwambia kwamba sijawahi danga kabisa na wala sije kudanga mjukuu wangu.
Hapo babu nimekuelewa. Sasa nafahamu ya kwamba hakuna kitu tofauti, ni tamaa tu ambazo zinawaelekeza watu katika kudanga. Nashukuru sana babu yangu, hata mimi nakuahidi siwezi kudanga.
Ataweza kweli?
Hakuna kitu kama hicho.
Inawezekana kabisa.